E bwana, sote tunakumbuka kwamba mwaka 2010, 11, 12, 13 hapo Diamond Platnumz alikuwa katika mahusiano na Wema Isaac Sepetu, Miss Tanzania mwaka 2006, na tunajua kabisa kwamba hii kapo ilidumu kwa muda mrefu sana, au sio? Ya, na ni moja kati ya kapo ambayo design kama midomoni mwa watu haitokaa ijefutike. Ni moja kati ya kapo ambazo zilipendwa sana hapa nchini Tanzania, ukiachia mbali kapo ambayo ilikuwepo kati ya Zari pamoja na Diamond, kapo nyingine ambayo watu walionekana kuipenda ni ya Wema pamoja na Diamond. Sasa kipindi wapo katika mahusiano, kuna mambo mbalimbali ambayo Wema leo ameamua kutuweka wazi, au sio? Kwa sababu kulikuwa na maswali mengi sana, watu walikuwa hawajapata majibu kwamba kwa nini asivi Wema anaonekana kumsupport Alikiba, kwa nini Wema anaonekana kwenye ukurasa wake wa Instagram hajamfollow Diamond. Lakini pia ameweza kujibu kuhusiana na mwili wake huo kupungua, kwa sababu kuna watu ambao wanahisi kwamba Wema Isaac Sepetu ni mgonjwa, sawa eh? Sasa kwenye press conference ya leo Wema Isaac Sepetu ameweza kufunguka mambo mengi sana, lakini mimi nataka nikuletee tu kitu ambacho kaweza kuzungumzia kuhusiana na mahusiano yake ya sasa hivi kati yake pamoja na Diamond. Design kama watu wengi yanawachanganya na watu wengi wanaonekana kama vile kuwadis wawili hawa na nini, kwamba hawaongei tena, wameshakorofishana, na watu wanasema kwamba Wema Isaac Sepetu anaonea wivu wale wanawake ambao wana date na Diamond, au sio? Na kama unakumbuka kwenye birthday ya Aunty Ezekiel, Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuhudhuria pale, na watu wakasema kwamba da, ona Wema Isaac Sepetu anavyocheza kwa nguvu kweli kweli, inaonekana anamtishia Diamond. Kwa hiyo mambo yalikuwepo ni mengi sana, na watu wakasikilizia kwamba labda wataongea private Diamond pamoja na Wema baada ya birthday na nini, lakini vitu kama hivyo havikutokea. Sasa Wema Isaac Sepetu kaanza kusema kwamba yeye kipindi yupo katika mahusiano na Diamond, kwanza hamna mtu ambaye alimfollow mwenzake kwenye ukurasa wa Instagram. Unaweza ukaona kabisa kwamba alikuwa ni mapenzi fulani hivi ya aina yake. Kwenye miaka hizi mwaka 2019 hapo kweli unaweza ukapata mwanamke ambaye unaweza ukawa naye kwenye mahusiano alafu then usimfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu kuna kapo zingine ambazo wanasema kwamba sisi bwana hamna mtu ambaye anaruhusiwa kushika simu ya mwenzake, au sio? Ya, kama vile ambavyo ilikuwa kwa Diamond pamoja na Zarina Hassan kwamba hamna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kushika simu ya mwenzake. Kwa kila mmoja alikuwa na hamsini hamsini zake kwenye simu. Yaani mambo mengine wapo sawa, lakini swala zima la simu basi hamna mtu kushika simu ya mwingine. Diamond ana simu yake, Zari ana simu yake. Kwa hiyo kama Diamond anatongozwa huko na wasichana, lakini pia Zarina Hassan kama maybe anatongozwa na wanaume huko, ni kivyake, au sio? Anajua jinsi gani ya kucontrol hayo mahusiano, lakini pia Diamond Platnumz pia anajua jinsi gani ya kucontrol hao wanawake ambao wanamfuata DM na nini na vitu kama vile. Kwa hiyo kuondoa ile stress kwa sababu wote ni mastaa na wote kila siku design kama kuna watu ambao wanawataka. Sasa kuondoa ile stress ni bora tu kila mmoja asishike simu ya mwenzake. Hayo yalikuwa ni mahusiano ya Diamond na Zarina Hassan. Lakini kwenye mahusiano ya Diamond pamoja na Wema, wenyewe walikuwa wamepanga kwamba hamna kufollow, yani hamna mtu kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Diamond awafollow watu wake ambao anawajua, lakini kasoro mpenzi wake. Vile vile Wema afollow watu ambao anawajua kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini kasoro mpenzi wake. Of course ni story ambayo Wema Isaac Sepetu kidogo ameweza kushangaza watu. Vile vile ameweza kuongea kwamba mahusiano yake pamoja na Diamond kwa sasa hivi yapo poa, au sio? Ya watu wasione kwamba maybe kila mmoja asivyo yuko busy na mambo yake na nini, wakazani kwamba hawaongei. Hapana bwana, wanasema kwamba hata katika mahusiano yao waliachana pasipo vita, au sio? Ya kila mmoja alimwacha mwenzake kiroho safi, au sio? Ya, na akaweza kusema pia kuhusiana na mambo ya usaliti na nini, vitu kama hivyo ni maneno tu yanaongelewa, lakini kuna sababu ambayo iliwaachanisha wenyewe, japokuwa hajataka kutuweka wazi. Lakini pia kuhusiana na vipindi ambavyo Wema Isaac Sepetu hapo awali ilikuwa inasikika kwenye mitandao ya kijamii kwamba ataenda kufungua kipindi au atapewa kipindi pale Wasafi TV, lakini kwa sasa hivi inaonekana sivyo ndivyo, na akaweza kusema pia kwamba hilo swala design kama mpangilio na nini kidogo haukwenda sawa, ndio maana ikaonekana kuwa na ugumu kidogo, au sio? Lakini hamna shida, maybe hapo baadaye kitu kama hicho kinaweza kikatokea. Akaongelea kuhusiana na watu ambao kila siku kwenye mitandao ya kijamii hasa kule kwenye Instagram wanakuwa wana comment vitu vya kipumbavu, vitu vya kijinga kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Oh, Wema ni mgonjwa, oh, Wema umekonda sana, oh, Wema unatisha, Wema naweza nikakupita barabarani nisikufahamu, oh, Wema sijui nini nini, au sio? Na hata jana pia nimeweza kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram nimekuta anasema kwamba bwana, kesho naombeni waandishi wa habari wote mje, nina maongezi na nyie. Comment za watu pale, mmoja anasema kwamba nani atakusikiliza wewe ulivyokonda hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao comment zao zinakuwa ni za kijinga, za kipumbavu. Sasa Wema Isaac Sepetu anasema kwamba kutokana na yale majibu ambayo juzi niweza kukudondosha hapa story kwamba Wema Isaac Sepetu inaonekana huko kwenye ukurasa wa Instagram kavurugwa kwa sababu anawajibu watu design kama kwa hasira hivi, au sio? Ya, kuna mtu ambaye alimwambia kwamba da Wema, inawezekana wewe unaumwa wewe kwa sababu umekonda kupitiliza. Wema akasema kwamba nina ukimwi, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba mimi naweza nikakupita barabarani Wema kwa sasa hivi nisikutambue. Wema akasema kwamba ndicho nachotaka. Kuna mwingine akasema kwamba da, huo mkono wako Wema au ni nini hicho? Akasema kwamba wewe hujui ni maathirika. Hayo yalikuwa ni majibu ya Wema Isaac Sepetu kwenye ukurasa wake wa Instagram, na mimi niliweza kukuletea hapa nikakudondoshia kwamba da, mbona Wema anaonekana kama kujibu kwa hasira hivi? Yaani kuna nini ambacho kimemkuta? Lakini nikaweza kusema kwamba muda mwingine waga akiposti posti kwenye ukurasa wake wa Instagram design kama aga asome zile comment, au sio? Ya, anaachaga tu watu wana comment wanajijibu wenyewe pale na nini, lakini waga hapati muda wa kusoma. Lakini ukimuona Wema kasoma ni kwamba ameposti then akachukua time yake kwanza kupitia pitia comment na nini, ndo anakutana na comment za kijinga kama hizo. Ndo maana aga anasema kwamba yeye aga hana moyo wa uvumilivu, au sio? Kwamba maybe akukaushie akufanye nini. Hapana bwana, Wema anasema kwamba hana moyo wa hivyo. Kwa hiyo anachukua time anakujibu. Sasa kikujibu ndo majibu yake anakuwa ya hasira kiasi hicho, au sio? Ya, anakuwa ni majibu fulani hivi ambayo unaona kabisa huyu mtu kakerwa na hiki kitu ambacho shabiki fulani kaweza kucomment. Na ameweza pia kuongelea kuhusiana na mpenzi wake mpya. Wengi tunafahamu kwamba Wema Isaac Sepetu mpenzi wake mpya ni Danzaki. Danzaki huyu ambaye ni rubani. Pale awali alikuwa ni rubani, lakini akasema kwamba urubani alikuwa anafanyia kazi Uarabuni huko. Akasema pia kwamba urubani bwana design kama asivi kaweza kuachana nao, anataka ajikite zaidi kwenye mziki. Lakini Wema Isaac Sepetu ilikuwa ni ngumu kumkubalia Danzaki kwa sababu anasema kwamba wasanii wana drama nyingi sana kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na hii hapo watu wakasema kwamba inawezekana Diamond Platnumz alimsumbua Wema, ndio maana tena Wema hataki masuala ya wasanii na nini. Lakini inaonekana mistari za Danzaki zilikuwa ni mistari fulani hivi konki za kumteka mtoto, au sio? Ya, ndio maana Wema Isaac Sepetu ikasikika kwamba ameshajaa kwa mwana, kwamba ameshamkubalia mwana na wapo katika mahusiano. Na kama unakumbuka kwenye Christmas, baada ya Christmas kwenye siku ambayo ilifuata ambao watu wanasema ni Boxing Day, sikukuu ambayo watu wanadai kwamba Mwafrika kumuelewa mzungu, Boxing Day siku ya zawadi, au sio? Na Wema Isaac Sepetu alimposti jamaa akiwa naye akisema kwamba huyo ndo zawadi yake. Sasa watu wakasema kwamba inawezekana kweli hawa watu wapo katika mahusiano. Na kulikuwa pia na comment mbalimbali ambazo Danzaki alikuwa anazijibu kwenye ukurasa wa Instagram wa Wema Isaac Sepetu. Kama kuna posti moja hivi ambayo Wema alipost, then Danzaki akaja pale akasema kwamba ya, vipi baby hujalala? Wema Isaac Sepetu akasema kwamba nalala vipi wewe? Unaona, kwa ni watu ambao walionekana wapo katika mahusiano ya nini, lakini Wema Isaac Sepetu hajataka kuliweka wazi hilo, au sio? Ya, amekuwa kimya na anadai kwamba siku Mungu akitenda miujiza basi anaweza akamweka wazi, lakini kwa sasa hivi hayupo kwanza kumweka wazi. Bwana, una maoni gani kuhusiana na story fupi ambayo nimekudondoshea kuhusiana na maneno ya Wema leo? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.